Ningependa tuende katika neno la Mungu katika kitabu cha Proverbs chapter 2. Na ningependa kuomba mchungaji aniambie muda wangu ni mgani, kwa sababu sikuwa nimejiandaa kuhubiri kwa hii baada ya nguvu, kwa sababu inaenda kupatia urithi ambao Biblia inasema ni fungu ukichagua halitakuondokea milele. Bwana asifiwe. Kuna mtu alishishughulisha sana kupikia Yesu chai, chakula, lakini kuna mmoja alichagua kukaa chini ya miguu yake. Na neno la Mungu linasema Yesu akamwambia Martha, fungu ambalo umechagua halitaondoka na halitakutokea milele. Bwana asifiwe. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mstari wa 24 kuna jambo moja ambaye Yesu alianza kwa kusema nayo. Wakamuuliza, je, ishara za nyakati za mwisho zitakuwa vipi na tunatarajia kuona nini? Akawaambia mambo mengi, akawaambia mambo mengi, lakini kitu cha kwanza aliwaambia kwamba msidanganyike, kwa sababu kuna mambo haya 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 yatakayofanyika. Kumaanisha katika nyakati za mwisho jambo kubwa ambalo litakuwa ni udanganyifu. Haleluya! Na ndio imejaa katika mitandao, imejaa katika TV, imejaa kila mahali. Bwana asifiwe. Lakini kuna usalama mahali ambapo tunataka kwenda kusoma jioni ya leo, maana hiyo ndio inaongoza watu, hiyo ndio inawaelekeza, hiyo ndio inawaepusha na mambo kadha wa kadha, inatusaidia kuishi katika maisha ambayo ni njia ambayo inafaa. Bwana asifiwe sana. Na kabla sijaendelea, ningependa kuwapatia mfano mmoja. Neno la Mungu linasema watumishi wa Mungu wana mwisho. Bwana asifiwe. Daudi alikuwa mfalme mkubwa, lakini alifika wakati mwisho wake ukafika. Bwana asifiwe. Samueli alikuwa judge mkubwa sana, na Biblia inamuongelea, lakini ilifika wakati wake ukaisha. Katika mitume kulikuwa na Paulo. Alitumika na Biblia inasema alitumika hata zaidi ya mitume wengine aliwahi ishi, si ni kweli? Lakini wakati wake ulifika mwisho. Lakini ukiangalia mwisho wa Paulo, kuna wakati mmoja ambaye anaita viongozi wa kanisa na anawaambia wakati wangu wa kuondoka umefika, na inawezekana kwamba nitaenda na sitarudi. Bwana asifiwe. Lakini akawaambia kuna jambo moja ambalo nikienda na niwaache haitawaondokea. Bwana asifiwe. Na akakuwa anajaribu kuwaongelesha katika kitabu cha Matendo ya Mitume nafikiri 11 kama sijakosea. Akakuwa anawaambia sikukoma kuwafundisha neno la Mungu na kuwaweka katika misingi ya neno. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema nilikuwa nawaonya kwa machozi, na anasema hata nilikuwa nakuja milango kwa milango kuwafundisha kuhusu neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na akakuwa naonya kwa sababu nitakapoondoka tunakanyaga nje, Biblia inasema mbwa mwitu wakali watatokea nje na wataingia katikati yenu, na Biblia inasema watakuwa nakula kondoo bila huruma. Je, najua mchungaji amekuwa akifundisha neno la Mungu na nimekuwa nikimfuatilia. Tumekuwa tukishiriki na yeye neno la Mungu kwa muda mrefu. Maana neno la Mungu linakaa milele. Bwana asifiwe. Na jambo moja ambalo Mungu alikuwa anashuhudia katika kitabu cha Yeremia, alikuwa anasema kwamba mengine yote yatapita, lakini mimi Mungu nimeliheshimisha neno langu kuliko jina langu. Maana neno la Mungu limebeba mamlaka yake. Bwana asifiwe. Biblia inasema the word of the king is powerful, ikikuja inatimiza. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Greater than he who is in the world. Mpaka siku neno la Mungu lilifunuliwa maishani mwetu, hapo ndipo tulipata ujasiri. Biblia inasema utakapojua neno la Mungu utakuwa unajua vitu ambavyo umepewa bure katika ufalme. Haleluya. Kuna wakati mmoja tulikuwa tunaenda hata katika mkesha, mapepo inatolewa, unasikia mtu Mluhya hata hajui Kiswahili. Nilienda hapo nikasema hapo anaongea Kiswahili fluent. Unasikia ni majini ya pepo ya huko inaitwa Amina. Mimi naitwa Amina. Nimetoka kule Mombasa na huyu simwachi. We can stand against the powers of the darkness. And we are saying in the name of Jesus. And they are obeying. Because in knowledge is power. Praise God. Najaribu kuwachochea ndani ya spirit yenu that you may seek to know the word of God. That you may seek to know what is given to you free. Bwana asifiwe. Mungu anazungumza na mtu mahala hapa. Bwana asifiwe sana. Until one time of measurement ikafika wakati tumepimwa katika ibada ya vijana. Nashukuru mchungaji kwa sababu huko hivyo nilikuwa na share word katika ibada ya vijana, nilikuwa nafundisha vijana Bible study pia. And the Lord is here, there's no place for demons. This is the house of God and the people that are here are believers. You have no place. Na tukasimama tukasema kwa jina la Yesu and things cool down and kila kitu kaenda sawa. The woman was delivered and there was freedom. Na tukaanza kushare neno la Mungu. How many youths can stand?
Watumishi wangapi wa Mungu vijana wanaweza simama no declare the word of God in authority in their midst because they understand their position in Christ. Ikiwa kukaa chini yake anaweza ondoka, simaanishi kukufa, God forbid. Ifike mahali apate kazi huko Amerika, Mungu amuite kwingine. Bwana asifiwe. Wewe upate kazi uondoke. Je, the treasure that is in your heart. Biblia inasema Daudi akasema, I've hidden your word in my heart so that I may not sin against you. Anasema, for your word is the lamp to my feet and the light to my path. Bwana asifiwe. Na inaniongoza na tunaenda kusoma mahali hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanaishi maisha ya dhambi maana hakuna cha kuwafungua macho. Haleluya. Neno la Mungu linasema wakati katika kitabu cha Isaya Yesu alipokuwa wakati alikuwa na prophesy, alikuwa anasema Yesu ameteremka katika nchi ya Zabulon. Na Biblia inasema where there was great darkness, when the gospel was preached, they saw a great light. And the people were saved because in the word of God is the opening of the eyes. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linafungua macho wapumbavu, akili zao zinafunguka na vipofu macho yao yanaona. Bwana asifiwe. When I was in darkness of the word of God, fear ilichukua sehemu ndani yangu. Bwana asifiwe. Nimewapea mfano. Bwana asifiwe. Kifo ilikuwa na uoga kila siku, mtu akisikia kifo hivi anasikia na mpaka ile siku nilisoma neno la Mungu nikasikia the Lord rejoices in the death of the righteous. Nasema because they are absent in the flesh but they are in glory before God. Bwana asifiwe. Sasa kifo haina uwezo juu ya mwenye haki. Bwana asifiwe. Haleluya. Shetani hana nguvu juu yako. Bora unajua sehemu yako ni submitting under the mighty hand of God. Biblia inasema you resist the devil and he will flee from you. If you are not submitted, the authority of God does not work over you. You know the formula of acquiring the things of God. Bwana asifiwe. Hauishi kutegemea watu maana unajua njia. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nimepeana mfano ngapi? Bwana asifiwe. Ikafika mahali Peter akakuwa anaongea katika kitabu cha Petro wa pili mstari wa pili. Bwana asifiwe. Akaanza kusema msidanganyike katika nyakati za mwisho. Anasema men will come. Mmoja yote anayeshikilia hatawahi kuwa kama mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Samahani nisikuwe nachanganya mtu, najaribu tu kuprepare a way that you may understand. Bwana asifiwe sana. Ikafika mahali Yeremia aliteswa kwa sababu ya kusema ukweli. Sai mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 6. Na huyu ni Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Kolossi. Akakuwa anawaambia, na aliombea pia kanisa la Waefeso. Akakuwa anawaombea akiwaambia kwamba kama kuna jambo moja anataka wakue ni wakue katika kumjua Mungu na kujua neno lake. Bwana asifiwe. Ili watembee kwa kumpendeza. Bwana asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema ili pia waweze kupata urithi wa milele pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. So ningependa tusome neno la Mungu kwa sababu ya wakati katika kitabu cha Proverbs chapter 2. I believe you are there.
Methali 2:1 inasema, mwanangu, ukiyakubali maneno yangu na kuyadhamini maagizo yangu, ukitega sikio lako kusikiliza hekima na kuelekeza moyo wako upate ufahamu. Naam, ukiomba upewe busara, ukisihi upewe ufahamu, ukiitafuta hekima kama fedha na kuitaka kama hazina iliyofichika. 5. Hapo utaelewa ni nini kumcha Mwenyezi Mungu, utafahamu maana ya kumjua Mungu. Maana Mwenyezi Mungu huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. 7. Huwawekea wanyofu akiba ya hekima safi, yeye ni ngao kwa watu waishio kwa uaminifu. 8. Huilinda mienendo ya watu watendao haki na kuzihifadhi njia za waaminifu wake. Ukinisikiliza utafahamu uadilifu na haki, utajua jambo lililo sawa na jema. Maana hekima itaingia moyoni mwako, Na maarifa yataipendeza nafsi yako. 11. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi, vitakuepusha na njia ya uovu na watu wa maneno mapotovu.
Amen. Naweza iachia hapo. Bwana asifiwe sana. Ile neno la Mungu alihitaji hata mtafsiri. Nimekuwa naomba Mungu ni Bible ya Kiswahili, sasa niko na Biblia ya Kiingereza mbili, sijui za nini. Naomba Mungu anisaidie ni buy Biblia ya Kiswahili. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo maneno hapo ni mazito, sasa sijui nitaelezea aje. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini si kila mtu ako na Bible hapa. Wewe mwenyewe unaweza kusoma, unasikia mambo ya hekima itakusijui. Kuna mambo mazuri hapo imeelezewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tafadhali, kama uko na Biblia yako utachukua time yako usome. Bwana asifiwe. Lakini jambo moja Biblia inaanza kwa kusema ni kwamba mwana wangu, ikiwa utapokea neno langu na ikiwa utaidhamini amri zangu. Bwana asifiwe. Tuko wengi kanisani, lakini wachache wamechagua kusikiza mashauri ya Mungu. Bwana asifiwe. Na wengine wamekataa kudhamini inaitwa aje hii? Amri zake. Kutreasure, unajua kutreasure? Kutreasure ni kufanya nini? Understanding in your heart. Bwana asifiwe. Biblia inasema the knowledge is to perceive by the heart is that to understand. There is something that bears witness inside you and tells you that this is the truth. Hallelujah. Hiyo inakuanga ni ya moyo. Biblia inasema ulimi inaonja chumvi na sukari. Masikio inapima maneno. Lakini moyo inahifadhi ufahamu. There's something that your heart knows too well. And I'm saved. And you cannot cheat yourself. Bwana asifiwe. Biblia inasema if your heart condemns you, you stand condemned because it cannot cheat you. Bwana asifiwe. If you apply your heart to understand, if you choose to hear his instructions, yes. If you choose to apply, if you choose to treasure his commandments, and if you choose to make your heart understand. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa mojawapo wakati nilikuwa kanisani, I did not choose that path because sikukuwa naelewa vizuri. Na neno la Mungu lilikuwa linahubiriwa mara nyingi, lakini mimi ilikuwa tu ni kelele kwangu, nikuje nicheze keyboard niende. Iwe Biblia inasema yes, if you cry for discernment, because discernment is the fruit of hearing and applying your heart to understand. Wewe unafikiri sasa mtu akikuja aongee hapa aanze kuongea, there's something that tells you in your heart. Hiyo kitu inaitwa aje? Hivi. Pap, kuna question mark. And the Spirit of God gives you discernment and understand kwamba there is a problem here. Bwana asifiwe. Because your heart and your mind understand. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo kuna jambo ambalo Biblia inasema mahali hapa kwamba mwana wangu, ikiwa utapokea, so utachagua upokee ama ukatae. Bwana asifiwe. Kitu ya pili inasema ikiwa utadhamini amri zangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ikiwa uta-apply moyo wako ku understand. Biblia inasema na ikiwa utaomba kwa machozi kuhusu discernment, and if you seek it as silver. Biblia inasema then you will understand the fear of the Lord. Wengine wetu tunaongeleanga kuhusu Mungu, na naomba Mungu atusaidie watu wa kanisani sana. Sijui kama nilikuwa na share na mchungaji na nilikuwa naomba Mungu about it. Biblia inasema we are the city on the hill. Biblia inasema taa yetu inaangaza. Biblia inasema unachukua tano unaasha kweli unaweka chini ya meza. Bwana asifiwe. Hii busara ambayo inapatikana mahali hapa inaongelea kuhusu maisha yetu ya kila siku. Nilikuwa naongea kuhusu, sijui kama ni mchungaji ama nani, ama ni kuna pastor huwa tunafanya naye kazi pia. Nikakuwa namwambia sisi kanisani siku hizi tuko na shida wa Kristo kwa sababu sisi tunaishi watu watuone. Bwana asifiwe. Mungu ni nani? Akakuwa anasema nikiwa nimejificha ndani ya nyumba yangu uko hapo. Nikiingia hata kuzimu uko hapo. Nikijificha wapi uko hapo. Anasema Bwana, je, nitafanya dini chini ya maji? Anamwambia Bwana, nichunguze ndani ya moyo wangu. Angalia kama kuna jambo ambalo limejificha. Nitakase na unita. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alielewa hakuna cha kumficha Mungu. Alielewa kwamba kumwogopa Mungu ni kuwa wazi mbele zake. Ni kukubali kwamba nimepungukiwa na utukufu wake. Ni kukubali kwamba ninahitaji Msaada wake. Bwana asifiwe sana. Naindishe Bwana, niongoze, fungua macho yangu, nielekeze. Bwana nisaidie nisitoke katika njia zako. Anasema angalia Bwana, mimi ni mtu mdhaifu, nimejaa dhambi, mimi ni mchafu. Kila wakati anakubali na kusema dhambi zake mbele za Mungu. Na Biblia inasema wakati mmoja Mungu akashuhudia juu yake akasema, nimepata mtu after my own heart. Daudi alikuwa sawa. Bwana asifiwe. Alikuwa na bibi wangapi kwenye wanajua? Wakati Paulo alikuwa anaongea, labda mchungaji anaweza tafutia katika Matendo ya Mitume, nafikiri mstari wa 28 ama 11 kuanzia mahali pale, wakati ameita viongozi wa kanisa. Wakati hakuna mchungaji wa kukuelekeza, neno la Mungu litakuwa linakuelekeza. Bwana asifiwe. Wakati hakuna mchungaji hapo wa kukusaidia, neno la Mungu litakuwa hapo kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tumefika mahali penye neno la Mungu linaongelea kuhusu you will understand the fear of God. Bwana asifiwe. Fear of God begins with being aware of his presence. It's measured by the growth of the people in the word of God. Inapimwa na je, watu wamekuwa aje katika neno la Mungu? Je, watu wamemjua Mungu? Je, wana understand sehemu yao ndani ya Kristo? Wanaweza jisimamia na kumpinga shetani? Je, wanaweza fundishwa wengine? Wanaweza tumwa hubiri Injili? Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama hujafikia mahali pa kumjua Mungu na kumfahamu, wewe sasa wewe hata kama uko na miaka 50, utanisamea, lakini bado wewe ni mtoto wa kiroho kwa sababu katika mambo ya Mungu bado. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mchungaji umepata? Ukiangalia mahali penye Biblia inasema he called the elders. It's in the book of Acts of Apostles. Hapa kwamba he stores up sound wisdom to the upright. Is a shield to those who walk uprightly. Anasema and he guards the paths of the just. Bwana asifiwe. Biblia inaongelea mahali hapa, Biblia inasema he stores sound wisdom to the upright. Is a shield to those who walk uprightly, and he guards the paths of justice. Inasema he preserves the paths of his saints. Inasema then you will understand the righteousness and justice, equity and good path.
Maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yataipendeza nafsi yako.
Bwana asifiwe. Na endelea.
Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi.
Bwana asifiwe. Na understanding will keep you to deliver you from the ways of evil, from the man who speaks perverse things, from those who leave the path of uprightness and walk in the ways of darkness. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wanaongeanga makufuru. Kuna watu wanaongea mambo ya kupotosha. Na ningependa niwapee ushuhuda mmoja. Ndio mjue that you have to find and put in your heart. It will preserve you when you need it. Wakati uko katika hali ya dhiki, hiyo ndio itakuwa inakuhifadhi. Bwana asifiwe. Yeah, Bwana asifiwe. Vijana, haleluya. Na neno la Mungu si pesa mingi siku hizi inapatikana, lakini Mungu, shetani amefanya mioyo ya watu imekuwa migumu. He came akatuambia kitu ya kwanza, transport kutoka ambao umejaa udanganyifu katika wakati wetu. Tuwe watu ambao wako imara, ambao tutaokoa jamii zetu, ambao tutasimama na kusema ukweli ili watu wawe huru. Biblia inasema tutakapojua neno la Mungu, hapo ndipo uhuru uko wa kweli. Si kila siku kukemewa pepo, hapo uhuru upatikane. If you know the truth, the truth will set you free. In the book of John 38, Biblia inasema if you continue in my word, then you are my disciple indeed, and then you will know the truth, and the truth will set you free. Ikiwa utaendelea katika neno langu, basi wewe ni mwanafunzi wangu kweli. Hapo ndipo utakapojua kweli na kweli hiyo itakuweka huru. How many people have been set free from the word of God? Sijawahi tolewa pepo hata siku moja tangu nijue ukweli. Ipate wapi sehemu ndani yangu? Hey, Bwana asifiwe. I know my place. I rebuke the devil, not me. Pepo inakuja aje. Ambie mwenzako aje. Anabudi kuja. Lakini wale watakaovumilia mpaka mwisho, ukishiriki utukufu mateso yangu pamoja na mimi, hapo ndipo unafaa utukufu wangu pamoja na mimi wakati utakapofika. Oh, wakati akina Paulo na Barnaba wanapigwa viboko, anasema tunashukuru Mungu.
Tumestahili kushiriki mateso yake. Bwana asifiwe sana. Aisu nikamwambia hapo ukanyagi na tutakosana. Kutojua ni bei ghali. Bwana asifiwe. Lakini ukificha neno la Mungu na ndani ya moyo wako, Biblia inasema kuna kila benefit ndani yako.